Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Samahani kidogo kwa sauti na mafua kidogo, lakini hamna tatizo. Wacha tumtukuze Bwana. Naam, kwa yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Karibu tena zaidi ili tuweze kusoma andiko. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake 41. Nisome mstari wa 42 hadi na 43, alafu tutavuka twende katika kitabu cha kwa sura ya 42 tusome mstari wa 7 na 8. Kwa hivyo tusome tu mistari miwili miwili, lakini ukiweza unaweza soma kifungu chochote uweze kupata habari hizo zaidi. Naam, mstari wa 42 sura ya 41, Biblia inasema kwamba ndipo Farao akaivua pete yake ya muhuri kidoleni mwake na kumvisha Yusufu, akamvalisha na mavazi ya kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni. Na Farao akampandisha katika gari lake la pili la farasi, na walinzi wakatangulia mbele ya Yusufu wakipaza sauti na kusema, pigeni magoti. Ndivyo Farao alivyompa Yusufu madaraka makubwa juu ya nchi yote ya Misri. Akampa madaraka makuu. Naam. Ukivuka sura 42 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema hivi katika mstari wa 7 kwamba Yusufu alipowaona kaka zake akawatambua, lakini akajifanya kana kwamba hakuwafahamu, akasema nao kwa ukali, akauliza, mmetoka wapi nyinyi? Wakamjibu, tumetoka nchi ya Kanaani, tumekuja kununua chakula. Ingawa Yusufu aliwatambua kaka zake, wao hawakumtambua. Naam, Biblia inasema pale vizuri kwamba ingawa Yusufu aliwatambua, hao hawakumtambua. Kwa hivyo napoangalia pale katika andiko hili napata kutambua kwamba walimtambua, lakini yeye hakuwatambua. Kwa hivyo nikawa najiuliza, kwa nini basi, ama ni vipi aliweza kuwatambua nao wakakosa kumtambua? Ilifanyikaje? Ilikuwa kuwaje kwamba wakamtambua na akakosa kuwatambua? Kwa hivyo ukiangalia pale, of course, katika andiko hili vile ambavyo laendelea pale ni kwamba jambo la kwanza kile kilifanya wakapata kumtambua wakakosa kumtambua, of course alikuwa amebadilika. Alikuwa si yule Yusufu ambaye walimwacha walipomuuza. Naam, ni Yusufu ambaye jambo la kwanza ukiangalia katika andiko hili ni kwamba alikuwa sasa ni kiongozi, alikuwa amepewa ile hadhi ya kifalme. Pale ambapo tulisoma mstari ule wa 7, wa 42 na 43 katika sura 41, utapata kutambua kwamba mfalme alimpatia pete, mkufu, kuna mavazi alimpatia, mavazi ya kifalme. Vile vile pia ukiangalia pale Yusufu alikuwa ameoa binti wa mfalme. Kwa hiyo basi alikuwa life yake imechange in a way, hakuwa vile alivyokuwa. Na hayo yote tunaweza tukaweka pale, mimi labda afya ilikuwa bora zaidi na kadhalika. Kuna mambo mengi, lakini kuna jambo moja ambalo ningependa tuzingatie pale kwamba kumhusu Yusufu. Maana tunapoangalia pale ni kwamba Yusufu alikuwa hayupo mahala ambapo walimwacha. Na walipomuuza, jambo la kwanza ndugu zake walijua kwamba number one, tumezima ndoto yake. Number two, kula anakoenda anaenda kuwa slave, kwa hivyo hakuna kitu, hatafaa chochote, kwa hivyo yupo to good for nothing, aende kule, tumemmaliza. Kwa hivyo pahala ambapo walidhani wamemweka, basi si hapo ndipo alipokuwa. Maana walienda pale wakajua kwamba tumemaliza tu. Kwa hivyo walipoenda pale hawange expect kwamba kweni Yusufu. Na ndiposa asubuhi ya leo nahisi kuzungumzia mtu kwamba kuna pahala ambapo watu walikuacha, wale ambao mlisoma nao, kuna vitu wamefaulu wamekuacha, wale ambao mlikuwa age mates, mnaenda nao kanisa pamoja, kuna pahali wamesonga wamekuacha, ukafikiria kwamba hutawahi. Hata hao walikuwa wamezima, wakajua kwamba huyu darasani alikuwa haoni kitu, alikuwa ndio number 1 kutoka nyuma au number 2 kutoka nyuma. Kwa hivyo waishakujazia kwamba wewe you can't amount to anything. Kwa hivyo kuna pahali walikuweka kulingana na masomo yako, kuna pahali walikuweka kulingana na familia kule ulikotoka, labda familia yenu ilijulikana kutokuwa na mambo fulani fulani. Kwa hivyo kuna pahali fulani ambapo walikuweka, lakini licha kwamba walikuweka mahali fulani, Mungu anaenda kuinua. Hawatakupata mahali ambapo walikuacha kwa jina la Yesu Kristo. Na mnajua kuna mambo mengi, kuna hali nyingi ambazo twapitia, lakini pale walipokuacha hawatakupata. Na vile vile pia nikujuze, napoangalia waliuza Yusufu kwa kutumia kupata fedha na kadhalika. Na hizo fedha ambazo waliuza Yusufu nazo hazikuwa faidi.
Yani walikuwa tu the same. Ndiposa Yusufu aliwatambua haraka, hawakufaidika na zile fedha ambazo walimuuza nazo. Kwa hivyo nawe pia nataka nizungumzie mtu ambaye ulikuwa umefika mahali ambapo kwenye sehemu fulani umeapply kazi na hiyo kazi ikawa ni yako, lakini kuna mwingine akaongana akapata hiyo kazi. Saizi ninapozungumza nawe hauna kazi, uko pale nyumbani. Wacha nikwambie, Mungu anaenda kubadilisha hali. Anaweza akafanya ndio kazi ulikosa kupata kazi, lakini unaweza ukafungua biashara, unaweza ukafanya ukulima, unaweza ukafanya kitu kingine, ama ukapata kazi nyingine ambayo ni better than ile ambayo ulipoteza. Kwa hivyo usikate tamaa. Kunaye Mungu ambaye ana uwezo wote. Licha kwamba waliona amekumaliza, wamekuangamiza, umefika mwisho, lakini mambo yanaweza kubadilika. Tunaye Mungu ambaye ni mwaminifu, tunaye Mungu ambaye ni kimbilio letu. Kwa hivyo katika yote, wacha tumtumainie na atatenda wema katika hali zote, maana ndiye mwanzo tena mwisho wa hali zetu. Kwa hivyo Mungu azidi kuwa pamoja nawe katika hali zote, na kila mmoja nakujuza wakati huu ni kwamba pale walipokuacha hawatakupata pale tena, maana Mungu anaenda kuinua kwa jina la Yesu Kristo. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Narudia tena, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akubariki zaidi. Mi hapa ni VMM, ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, unaweza semezana nami kupitia kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Make sure you subscribe. Na nikwambie, pale walipokuacha hawatakupata pale tena, maana Mungu anaenda kuinua kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.